Sijamuuliza yeye mwenyewe kwanza, ndo ushamnyang'anya bosi wako, ndo mwamba sasa hivi uko naye muda wote hapo.
Ah, no, uzuri wa sisi ni pale tupo team. Team. Ama huyu ni bodi wangu official. Bodi wangu official, yeah.
Ah, official body wako sasa hivi.
Kuna maana kwamba haijalishi kwamba eti kwa sababu ndo wa kwangu mimi.
Siwezi kumuona kwa Diamond, siwezi kumuona kwa Mbosso.
Siwezi. Ah, no, yani anaweza akafanya kazi kutokana sasa mimi nipo nyumbani nimelala, sina pa kwenda. Zuchu anahitaji bodi, kwa nini nisimpe? Kuna maana tunafanya naye kazi like a team, but is my official body.
Kwa sasa hivi bana Mosha kwa Diamond kule tutapunguza punguza kukuona kwa sababu sasa hivi tunaona kila alipo D Voice na wewe upo.
Alipo bosi na mimi nipo. Kauli ni ile moja. Yes.
Pengine natamani tupate pia experience kutoka kwako.
Ndio.
Kwa mfano juzi tuliona Diamond alienda Mwanza nadhani. Aliibiwa kofia na nini, na pale watu umma walikuwa ni watu wengi sana. Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kuwa manage hawa ndugu zangu mastaa?
Hakuna ugumu wote, inakuwa inategemeana tu na situation au sehemu ambako tuko. Unakuta shabiki amezidisha ile mukali. Kwa hiyo unabidi tutumie akili ya kuweza kummanage mshabiki na bosi.
Na wote wasiumie.
Na wote wasiumie. Kwa hiyo bosi yupo kwenye hali nzuri na shabiki yetu pia yupo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo pale unakuta hakuna ugumu wote, lakini lazima utumie nini? Akili na sio nguvu.
Ni siku gani pengine ilikuwa changamoto yako kubwa pengine ukimlinda D Voice ama Diamond ambao unasema dai bana, katika historia yangu ya ubodi ile siku ile ilikuwa tough?
Nakumbuka kulikuwa kuna show moja ya Mbeya. Hiyo ndio kidogo ilikuwa tough sababu watu wa Mbeya kidogo heavy. So na bosi anataka vitu vyake viwe salama, unajua tena bosi alikuwa na vitu vingi mwilini mwake. Na mashabiki, kuna mashabiki na kuna vibaka. Lazima ujue hilo, kuna mashabiki na kuna vibaka. Kwa hiyo pale lazima utumie akili nyingi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa Mbeya tu. Lakini kwa D Voice mpaka sasa hivi nashukuru Mungu hakuna changamoto yote ambayo mpaka sasa hivi nishaipata.
Au sio?
Yes.
Haya, kabla tujamaliza na kwenda kwenye burudani nyingine, pengine wakati pia yupo kutembea na body kama hivi pengine ama kuamua kuwa na bodyguard ni mpaka ifike wakati gani, au wewe kuna muda pia unaweza ukaamua mwenyewe, au ni kwenye moment zipi? Kwa sababu kinachonitafakarisha zaidi ni kwamba kuna moment pengine unakuta labda wewe una issue yako mwenyewe personal, sio lazima niizungumze sana, lakini unakuta una jambo lako kwamba ili bana, ili mimi mwenyewe tu ili.
Yeah. Yeah. I know that, yes. Yeah.
Ni moment zipi ambazo unamhitaji zaidi na ni moment zipi ambazo pengine unaona hii naweza nikafanya mwenyewe?
Kisheria sisi hatukuwa tuna mabodi muda wote.
Muda wote?
Kwa hiyo sometimes tunajiba tu, sio unajua tunajiba. Vina mtanywa hapo. Kwa sababu tunaenda kwa mchumba tena, mchumba tena walinzi, mchumba wanaita walinzi nyumbani, si unajua. Kwa hiyo kuna muda sasa tunaenda sehemu zako mwenyewe kwa wazazi nini, ukienda na bodi mama na kwa hiyo mimi nitakupiga visu hapo, unajua. Kwa hiyo kisheria sisi tunatakiwa tuna mabodi muda wote, labda paka muda ambao sasa anahakikisha bwana msanii kalala, yeye anaenda kufanya mambo yake mengine au anaenda kupumzika. Lakini sasa kuna muda lazima ujibe, uwezi kuwa eti.
Ndio mama bila kisheria lazima uwe naye muda wote.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunajiba mdogo mdogo. Muda wote ukitaka kwenda kwa mchumba sijui wapi, yani labda akuache kwenye mlango wa chooni. Unajua mlango wa chooni ndo aende.